Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Selemani Saidi Jafo mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Jafo alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Kijaji alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Mhandisi Yahaya Ismail Samamba ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Madini. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Samamba alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mhandisi Samamba anachukua nafasi ya Bwana Heri Abduli Mahimbali ambaye atapangiwa kazi nyingine. Bwana Yusufu Juma Mwenda ameteuliwa kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwenda alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Bwana Alfahayo Japan Kidata ameteuliwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kidata alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Imetolewa na Sharifa B Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.